Wendereire gwĩka o ũrĩa wekaga?
Uliendelea kutenda ambavyo ulikuwa unafanya?
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Na angĩkorwo nĩ wendereire rĩ, nĩ ũkenagia Ngai kweli?
Na kama uliendelea, Unafurahisha Mungu kweli?
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Mwathani arogocwo.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Wow. Ithuĩ nĩ twĩhagia gũkũ.
Sisi tunatenda dhambi.
We. Mwathani arogocwo.
Haleluya.
No ũtarĩ wehia, no ũtehĩtie wiki ĩmwe, mũndũ ũtehĩtie tu nĩ atuonie na guoko.
Wakati mtu hajatenda dhambi hiyo wiki atuonyeshe kwa ishara ya mkono.
At least tũke tũiyĩre karikĩnji kau ga kũhota kwaga kwĩhia wiki ĩmwe.
Atukuje tuibie hiyo leakage ya kosa kufanya dhambi wiki moja.
Wa inyuothe ũguo inyuothe mũikarĩte othe mwĩhĩti biũ.
Sisi wote ambao mmekaa mmefanya dhambi kabisa.
Wa Mwathani angĩrotũiguĩra tha.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũngiuga tũtirĩ ehia,
Haleluya. Neno la Mungu linasema ati tukisema sisi si watenda dhambi,
ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ rĩngĩ.
Au mambo ya kama ama ukweli hauko ndani yetu.
Okay, tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ twĩhenetie, na nĩ ũhoro ũrĩa wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ.
Tukisema hatujatenda dhambi, tumejidanganya Na ukweli hauyuko ndani yetu.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Kĩguo no tũ acknowledge kila mũndũ nĩ ehĩtie.
Kwa hivyo tunaweza sema kila mtu ametenda dhambi.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Kumania na hau ha kwĩhia rĩ,
Kutokana na hiyo ya kutenda dhambi, Tunaweza fanya nini?
tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Woherwo mehia rĩ, twenderee kwĩhia?
Ukisamehewa dhambi, Tuendelee kukosa?
Felix, ũrona atĩa twenderee kwĩhia?
Tuendelee kukosa?
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda tũingĩre rĩu harĩa nĩ hĩndĩ rĩu tũranjia rĩu.
Neno la Mungu linatuambia, Ndio sasa tunaanza.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Tufungulie John.
Tuhumbũrĩrie thĩinĩ wa Johana 8.
John 8. Tunaanza pale moja.
Twambĩrĩrie ĩmwe.
Twende hivyo tukisoma hivyo.
Tũthiĩ tũgĩthomaga.
Najua Bwana atatubariki.
Na Ngai nĩegũtũrathima.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Tusomee pole pole na tutafurahia.
Yohana Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa kwanza. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Mstari wa pili. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Mstari wa tatu. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.